Yaani jamani, unajua kuna mijanaume mengine inapenda kulogwa. Tena inapenda kulogwa mchana kweupe. Siku kuu bado siku 3. Jitu unalipigia simu halipatikani. Kwa hiyo linategemea nini? Mimi nakula nini? Nakula mawe? Au naenda kwa juu ya bati kukaa chini kwa chama mdomo kusubiria chakula kiingie mdomoni? Mtoto mpaka sasa hivi hajapata nguo ya sikukuu. Napiga simu haipatikani. Napiga simu imefungiwa. Kwa hiyo mimi leo naonekana chizi. Nikiongea oh, Pili Maboga ana mdomo, naongea ukweli. Mnapenda kulogwa wanaume na nitakuloga. Yaani hizi siku 3 hizi ninazifanyia kazi. Naenda kwa bibi, mimi naenda kukulilia kitunguli, naenda kukupiga kitunguli, lazima nikuloge. Wanaume mnapenda kulogwa. Mnazima simu wakati wa siku maalum, siku za sikukuu, siku za birthday, siku za shughuli, mnazima simu kwa sababu hamtaki kuombwa hela. Nyie mbona mnaomba wenzenu? Kwa hiyo na sisi tuwanyime. Acheni hila hizo. Mnajiendekeza. We mtoto kama huyu unafikiri akikosa nguo itakuwaje? Eh? Si atalalamika huyu, atalia. Mimi atanitia aibu mbele ya watoto wengine. Nakwambia na wewe baba yako akija, ole wako msalimie. Utamwamkia mwamkie?
Simwamkii.
Kwa nini? Sema ukweli. Afu wewe unamtetea sana baba yako, nitakutia mibao sasa hivi hapa, nitakushusha. Utamwamkia umwamkie? Unamwamkia? Unamwamkia wakati haja kununulia nguo? Kuanzia sasa hivi babako akija usimwamkie. Haja kununulia nguo mpaka sasa hivi, wewe unafikiri utachezaje sikukuu? Narudia tena, wanaume mnapenda kulogwa, mna hila zenu, mnajiendekeza. Tukiongea mtuone sisi hatujafundwa. Tumefundwa vizuri na ndio maana mnaishi na sisi. Tungekuwa hatujafundwa msingeishi na sisi. Sasa nasema hivi, naroga. Si mnapenda? Na nitaroga na nitazidi kuroga. Eh.